Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Interview na my big brother DR.KUMBUKA, na jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, ameongeza mwaka mpya. Na by the way, ukimtazama DR.KUMBUKA unaona kabisa rangi inazidi kuja, yani ile rangi ambayo alikuwa nayo zamani haikuwa ya kwake, hii sasa hivi ndio ya yes.
Sasa hivi ya kwangu. Waandishi wa Mbeya sana. Waandishi baadhi hakuna nazi sana. Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hizi ndo na rangi yangu.
Sasa hivi unawaka, sasa hivi umejipata.
Zamani kunajitafuta. Jamani, alhamdulillah kilangi cha mtume hiki kinaitwa kilangi cha husda. Kilangi cha husda.
Hongera kwanza kuongeza mwaka mwingine, jana uliongeza mwaka mwingine, naamini mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi.
Shukrani sana. Shukrani sana mdogo wangu, nafurahi. Nimezaliwa kufikia kumbukumbu, siku ya kumbukizi ya kuzaliwa. Sio jambo dogo, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengi ambao wako monchwali, wengine washazikwa, wengine sasa wanaelekea imo kwa njia na makosta wanapelekwa kwao. Lakini sisi tuko hai, sifa na utukufu zimwendee Mungu.
Miaka mingapi tumefika?
Mimi wewe siogopi kutaja na 37.
7 tu. Kumbe bado kijana.
Yanki na hapa sasa wewe ukitembea wewe umezaliwa mwaka 94, utembea na mimi au 2000, unaonekana Babu Seya, mimi naonekana Yanki.
Selemani.
Selemani we Sere.
Okay, sawa. Wewe ni mmoja wa wafanyakazi pale EFM. Tumeona kile ambacho kilitokea kati hapa kuhusiana na Ruby. Mimi ningependa nisikie maoni yako kwa kile ambacho alikizungumza, lakini pia mtu ambaye alimention ni bosi wako. Take yako iko wapi?
Kwanza kibinafsi mimi na siingiliagi sana private za bosi na mambo yake. Mimi nachoangalia bosi amenilipa mshahara, hajanilipa mshahara. Tarehe za mshahara zimefika. Mimi kama bosi wangu hana shida ya mimi kwenye mikataba ya kikazi. Maisha mengine ni ya kwake binafsi. Unaona vizuri, kwa sababu hata mimi pia nina mambo yangu na hapaswi pia kuingilia kwa sababu ni vitu vyangu personal, unaona vizuri. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu haikunichukulia kitu hivyo. Unaona vizuri. Na hata kama ingekuwa kweli si mwanaume. Yes, mwanaume kama jicho la kuku. Kimpiga dongo likambili rudi pale pale. Mwanaume legal vizuri na kutongozana kupo kwenye maisha hata kama kweli. Mimi nizungumzie upande hata kama kweli. Sitaki kuzungumzia upande wa uongo kwa sababu anaujua yeye mwenyewe Ruby alivyo present. Mimi nizungumzie hata kama kweli. Kwa nini mnatongozana kwa ngapi? Si wengi sana, hawajuani. Wengine ni rafiki wa demu wako. Lakini ndo wanaume tunajaribugi. Maji ya kina kirefu au kifupi.
Kumbe bosi alijaribu naye.
Ndio nakwambia hivi, hata kama kweli, unaona vizuri, wewe wanaume, lakini ilikuwa zama hizo, ila ninachosema mimi, aangalie jinsi ya kupresent na kulinda status za watu. Kama yeye alivyokuwa pia hapendi, kwa sababu ametengeneza sasa kimda mrefu, mtu amuingilie, aichafue labda nini image yake, haipendezi. La pili, yule si msanii, yule ni mkurugenzi ambao maisha yake au maisha ya muziki yanahitaji watu kama wale. Njia njema ni kutafuta watu sahihi au njia sahihi kuweza kuzungumza naye. Siongei kwa vibaya, siongei niko upande wa bosi au upande wa Ruby, no. Nazungumza kwa fikra yangu mimi za mwamwa zumbukuku ulimwengu uko huku. Ningeona kheri zaidi, ningetafuta namna. Kuna wakubwa unaona vizuri ambao Ruby anaweza kuwafuata kaongea bwana 1 2 3 4 5 6 7 ili kujiwekea nafasi yako leo, kujiwekea na nafasi kesho. Lakini pia ninaamini maisha hakuna chenye mwanzo kukosa nini, ili litapita, bado maisha tunahitajiana na tunategemeana. Yeah.
Tafsiri hiyo Ruby alikosea.
Nakwambia mimi kwa akili yangu mimi za mwamwa zumbukuku. Sitaki kukwambia kama kakosea, siwezi kujua alikuwa kuna mudi gani, kashiba au anajaa. Ila mudi tu nilichokuambia kwamba ingekuwa beta zaidi angetafuta namna engo ya kulifikisha, si kwa ubaya. Kama alihisi upande wake amefikisha vile ni nzuri, sawa, haina shida.
Sawa. Nimeona pia comment za baadhi ya watu wengine wanasema hii haikuwa inampiga moja kwa moja bosi Majizo, ilikuwa inamlenga pia Lulu na vitu kama hivyo, au lengo lilikuwa ni kumuumiza Lulu na vitu kama hivyo. Hii nako pia unaionaje?
Sasa anamuumizaje Lulu? Na Lulu yeye mke wa mtu. Lulu anakaa jumba lina swimming, muda wote anapiga mbizi kama kambale, pocha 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 pocha, Haya, ukatafute mwenzangu mwenye vyumba viwili na kama vile ofisi ya mwenyekiti wa serikali mitaa, wapi na wapi? Ruby anaishi, anauliza baby what are you doing? Yuko ndani, pete iko hapa, madhabahu inamtambua. Leo hata bosi kafanya kakata rufaa. Ruby ndio mkurugenzi pale.
Ruby Lulu.
Lulu, unaona vizuri? Lulu ndio mkurugenzi pale. Maana majina anachanganya jamani, ananivuruga. Unaona vizuri? Lulu ndio nini? Mkurugenzi pale. Kwa hiyo ni kitu kikubwa hawezi. Afu mimi niwaambie kitu kimoja. Mnavyomuona Lulu, huwezi kufananisha tu na vitu vingine vya Mbugila Mbugila. Unaona vizuri? Tayari ameshajua position yake ni nini. Mke wa mtu, mama wa familia. Unaona vizuri? Na anaamini tangu mahusiano anaanza, Anaamini mume wake ni mtu ambaye anaishi kwenye generation ya watu wengi wanaomzunguka. Kwa kutokea vitu kama hivyo ni kawaida. Kawaida, lakini mimi nasema tu kawaida, sitaki kubaki upande kwamba amefanya au hajafanya. Lakini kama ingetokea mimi ningetafuta tu namna ya kulifikisha hilo tu.
Sawa, kuna mbea mmoja ameniambia siku hizi DR.KUMBUKA ameacha kabisa kumzungumzia Makonde, hataki hizo.
Nani? Harmonize. Mshikaji wangu mno. Mshikaji wangu mno. Unaona vizuri? Mimi mwanangu sana yule. Shida moja nyinyi yenu hamtakiki kujua kwamba kuna maisha yanabadilika. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua muda ule unatuzungumzia mtu kila siku unamfuata fuata nyuma kama mkia wa mbuzi una njaa. Sasa hivi nyinyi mbili tatu nayo wenyewe. Mimi mwenyewe tafuta watu wanizungumzie. Yaani hata nyinyi media sio mkiamka mna story nizungumzieni tu. Mna maokoto natuma. Unaona vizuri. Kwa hiyo yule mwanangu, mshikaji wangu, mimi katika miongoni mwa msanii ambaye nampenda, naita hii sitabadilisha na wanajua watu wote. Mimi nikimpenda mtu namwambia nampenda. Nampenda na anapenda anachokifanya. Unaona, kwa sababu namuona ni kijana ambaye anawa inspire vijana wenzie. Kwa hiyo mimi kwa Harmonize, na hata nimuonelewa hapa, afanyi chochote wala furukutu chochote. Yaani mimi familia, mimi hata niingie sasa Konde Gang pale, hamna mtu ananiuliza wewe vipi, naambia kuhusu nini, kutokea wapi. Unaona vizuri. Kwa mimi familia.
Sasa hivi imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya watu maarufu kuweka mambo yao wazi hasa ya mahusiano kwenye mitandao. Mfano juzi Dulla Makabila hapa ameandika waraka mrefu sana kidesign kama analia kama mwanaume.
Dula mjane. Dula mjane.
Okay, Dulla mjane.
Mjane Dula.
Okay. Inaonyesha bado anampenda yule Zai.
Asa wewe unafikiri Dula anafurukuta kwa Zari? Yule Zai si Zai anafurukuta. Yule na balaa lake, mtoto anabaruza.
Usiniambie.
Mtoto anabaruza yule.
Sasa kubaluza unamaanisha nini?
Mtoto anabaruza, kumbe mjini haupo. Mtoto ana mambo yake lele lele. Mambo yake lele lele.
Okay. Watu wanayabaluza.
Sinipigie kelele. Mtoto anabaruza. Dula pale, na anakuambia Dula atanyorodoka yule. Atanyorodoka Dula, Dula atanyorodoka kama vile kuku yule kuku nyanyafu yule mwenye manyoya kusimama, nchachama.
Okay.
Fanya mchezo na Zari.
Okay. Sawa, ila mwisho umejenga jina lako kwa muda mrefu sana. Naamini kuna watu wanaheshimu uwepo wako, lakini pia umepata deals mbalimbali, kuna watu wanakualika kwenye sehemu kubwa kubwa na vitu kama hivyo. Ukiona mtu anachafua image yako, jina lako, reaction yako ipi, lakini pia unailinda vipi image yako na brand yako?
Kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho katika swali ambalo utakuwa uniulize ni swali muhimu. Sijawahi kutolewa kwenye reli mimi. Mimi ndo najua nimefanya nini mpaka nimefikia hapa, nimekuwaje. Alafu nisiseme mimi nani. Mungu mwenyewe watu wanamsema na hajawahi kumuona. Huyu Mungu leo kaninyima huyu. Unaona vizuri, Mungu wa ajabu kweli. Na hajawahi kumuona. Itakuwa mimi ninaonekana mwenye macho kasitosha sungusungu. Wewe ukinisema sema tu. Madhari Mwenyezi Mungu anajua kulibainisha la uongo na la ukweli. Ni swala la nini? Muda tu. Yaani wewe ukitaka kusema leo umesikia tu umesema hiki, umekuja juu kwa sababu mimi nimetengeneza brand yangu ya muda mrefu. Brand yako ipi wewe? Kuna watu wameona nusu karne na leo paka wapo. Cha muhimu baki watu kwenye makundi mawili. Watakao kuelewa nenda nao, wasio kuelewa chapa ilale. Kwa sababu hauna muda kukaa mimi na muda mimi kupita na PA. Jamani ndio hivyo, haikuwa, ilikuwa, huo muda sina. Siuzi maji kwa gesi, huo muda sina. Unaona vizuri? Anenda na mimi twende. Unanipitia kushoto, pita huku. Maisha fa nini? Iendelee. Muda kujieleza nini kama unasoma wasifu wa marehemu makaburini? Sina huo muda. Atakaye kwenda na mimi tutaenda. Na ndio maana unaona hiki ndio silaha yangu. Sitetelekagi. Sitetelekagi. Na wengine wanamchokoza kwa sababu wanataka content. Unaona vizuri, ili aongee. Mimi muda sina. Yaani sina. Sasa hivi yani mimi nikiongea kidogo maokoto. Si unaona hapa? Nimeongea dakika kadhaa tu maokoto. Hey! Sasa hivi unisumbue nini?
Neno moja kwa ambao wanataka kukuchafua au wana tabia za kuchafua watu wengine.
Mimi nakwambia tu mchafu achafuki. Mimi nishachafuka siku nyingi. Kwa hivi naona kama inapitwa kwenye daraja tu la kuchafuliwa. Lakini mchafu achafuki.